أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على رسوله الكريم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walillahi alhamdu, leo tumekutana tena katika sehemu hii tukufu, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumekutana katika vikao vya ilmu baada ya kumaliza vikao vilivyotangulia vya kuzungumzia tabia za Qur'ani. Leo twaingia katika mwanzilisho wa vikao vipya ambavyo vyalenga maudhui mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Al-Qur'anul Karim kwamba mwanadamu katika jumla ya kuthibitisha udhaifu wake ni kule Mwenyezi Mungu kumjaalia yeye mwanadamu ni mwenye kufanya makosa. Na lau angelikuwa mwanadamu hakosei, basi huyo ni mkamilifu. Na mkamilifu katika sisi tulioumbwa hakuna, bali mkamilifu ni aliyeumba peke yake, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya makosa tunayoyafanya ama haya madhambi tunayoyafanya, kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ndio muujiza mkubwa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa milele, kitabu cha tubainishia kuwa haya makosa nayo pia yamegawanyika katika sampuli mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Qur'an, ukifungua Suratun Najmi aya ya 32, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sisi, alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamama inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Mwenyezi Mungu anawasifu waja wake fulani ambao anawasifu akisema yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha, wanajiepusha na madhambi makubwa makubwa na machafu, illa lamama, isipokuwa madhambi madogo madogo, inna rabbaka wasi'ul maghfira. Hii aya, ndugu zangu Waislamu, muondoko wake uko wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yayazungumzia haya makosa ambayo mimi na wewe huteleza tukayafanya. Mwenyezi Mungu anayazungumza kwamba makosa haya yako sampuli mbili, alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam, kuna madhambi ambayo ni makubwa makubwa, kisha kuna na madhambi ambayo ni madogo madogo. Mwenyezi Mungu ameyagawanya mara mbili. Bali ukienda katika Suratu Shura aya ya 37, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu pia ametaja kwamba madhambi, kuna madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu ametaja akisema, walladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahish Wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa makubwa pamoja na machafu. Kwa hiyo sehemu ya pili hii ambayo Mwenyezi Mungu bado anatuthibitishia kwamba haya madhambi, kuna madhambi yanaitwa makubwa makubwa. Kadhalika ukienda katika Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuelezea namna hii hii, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mukijiepusha, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mukiweza kujiepusha na madhambi makubwa makubwa munayokatazwa nayo. Kwa hiyo bado tuko pale pale, kuna madhambi ama makosa yanaitwa haya ni madhambi makubwa makubwa, na kuna madhambi yanaitwa haya ni madhambi madogo madogo. Sasa Mwenyezi Mungu ametoa dhamana ya vitu viwili, yani ametupa ofa ya vitu viwili kwa yoyote mwenye kujiepusha na madhambi makubwa makubwa. Kwanza Mwenyezi Mungu amesema nukaffir ankum sayyiatikum, tutawafutia nyinyi madhambi yenu, makosa yenu, maovu yenu, tutayafuta kwa kule kujiepusha kwenu na madhambi makubwa makubwa. Kule kujiepusha tu, mimi sifanyi madhambi makubwa makubwa, kule kujiepusha huku nako Mwenyezi Mungu yuwakufutia maovu yako kabla hujamuomba Mwenyezi Mungu akufutie. Hiyo ni ofa ya kwanza. Ofa ya pili, wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutawaingiza peponi. Kwa hiyo kujiepusha na madhambi makubwa makubwa kunatufanya sisi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atufutie maovu yetu, kisha atuingize katika pepo kwa kule kujiepusha kwetu na kujitenga kwetu na kujieka kwetu mbali na yale madhambi makubwa makubwa. Sasa katika hizi aya tatu ambazo tumezigusia tukizitaja, utaona kuwa ni aya zinazofafanua kwamba madhambi kuna makubwa na kinyume cha makubwa itakuwa kuna na madogo. Na aya zote tatu utaziona zatuelekeza sisi katika kujiepusha na yale makubwa makubwa. Mwenyezi Mungu katika Suratun Najmi ametuambia alladhina yajtanibuna kabaira al-ithm. Katika Suratu Shura Mwenyezi Mungu ametuambia walladhina yajtanibuna kabaira al-ithm. Katika Suratu Nisa Mwenyezi Mungu ametuambia intajtanibu kabaira ma tunhauna anha. Kwa hiyo utaona ni kana kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatuhimiza sisi katika kujiepusha sana na haya madhambi makubwa makubwa, kwa sababu haya madogo madogo ni madhambi ambayo hakuna namna ya kuyakimbia. Kuna madhambi ambayo hakuna budi wewe hata ukafanyaje utapambana nayo. Sasa haya madhambi madogo madogo ndiyo yale yaliyotajwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ile sahiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia as-salawatu as-salawatu ila as-salawati as-salawatu al-khamsu as-salawatu al-khamsu, hizi swala tano hizi, kuanzia swala mpaka swala, hapo katikati kuna madhambi madogo madogo wewe wafutiwa. As-salawatu al-khams, umeswali salatu subhi, huo muda hapo katikati mpaka kufikia salatu dhuhur kuna madhambi madogo madogo yafutiwa. Salatu dhuhur mpaka salatu al-asri, huo muda hapo katikati kuna madhambi madogo madogo yafutiwa. Salatu al-asr mpaka salatu al-maghrib, salatu al-maghrib mpaka isha, isha mpaka subhi, hii mida ya hapa katikati kuna madhambi madogo madogo sisi tunafutiwa. As-salawatul khams. Mtume akaendelea waljumuatu ila aljumuati, na Ijumaa mpaka Ijumaa, yani kuanzia salatul jumaa uliposwali hiyo wiki hapo mpaka kufika salatul jumaa nyingine, Kuna madhambi madogo madogo yanafutwa. Mtume akaendelea, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhan mpaka Ramadhani nyingine, hapo katikati yeni mwaka. Kwa hiyo tumepewa kipimo cha mambo matatu: swala tano, yani kipindi mpaka kipindi kuna madhambi yanafutwa, kisha wiki, yani Ijumaa mpaka Ijumaa, kisha mwaka, Ramadhan mpaka Ramadhan, kuna madhambi madogo madogo ambayo yanafutwa kwa sharti moja tu. Hadithi imesema mukaffiratun lima bainahun, yanafuta yale yaliyoko katikati kwa sharti idha jtunibatil kabairu, ukijiepusha na madhambi makubwa makubwa. Kwa hiyo hadithi hii pia yatilia nguvu zile ayati tulizozisoma kwamba ukijiepusha na haya madhambi makubwa makubwa, haya madogo madogo hufutika yo yenyewe. Ukiyakimbia yale madhambi makubwa makubwa, haya madogo madogo kuna vitu ambavyo vimewekwa yanayafuta madogo madogo bila wewe kujua kwamba haya madhambi madogo madogo sasa yanafutika. Tumewekewa swala tano, tumewekewa juma mpaka juma, tumewekewa Ramadhani mpaka Ramadhani. Haya yanafuta yale madogo madogo kwa sharti ujiepushe na yale makubwa makubwa. Ndio hizi zitafuta yale madogo madogo. Usipojiepusha na makubwa makubwa, ina maana haya madogo madogo hayatimii. Manake sharti ni kwamba kile kilichowekewa sharti hakipatikani mpaka sharti ipatikane. Na maadam tumeambiwa sharti ni kupatikaniwe kujiepusha na madhambi makubwa makubwa, maana yake ni kuwa kusipopatikaniwa ndio itakuwa swala tano hazifuti tena madogo madogo. Kusipopatikaniwa kujiepusha na madhambi makubwa, itakuwa juma mpaka juma halifuti madhambi madogo. Kusipopatikaniwa kujiepusha na madhambi makubwa, Ramadhan mpaka Ramadhan hakufuti madhambi madogo. Lakini kukipatikaniwa kujiepusha na madhambi makubwa, basi swala tano zitakufutia madhambi madogo madogo, Ijumaa mpaka Ijumaa utafutiwa madhambi madogo madogo, na Ramadhan mpaka Ramadhan pia utafutiwa yale madhambi ambayo ni madogo madogo. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa haya tuliyoyazungumza, itakuwa tumeipata ile sura kwamba muondoko wetu wa mara hii tunakuwa tunaondoka katika kujiepusha na madhambi makubwa makubwa. Ujiepushapo na madhambi makubwa makubwa, yale madogo madogo huepushika yenyewe, hufutwa tabiian, huondolewa bila wewe kujua kuwa yale madogo madogo yameondoshwa kwa kule kujiepusha na yale madhambi makubwa makubwa. Sasa hapa litabakia swali moja, madhambi makubwa makubwa yapi? Ili tukiyajua, tukijiepusha nayo, kama Qur'ani ilivyotuambia, intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mukijiepusha. Sasa ni yapi ili tukijiepusha nayo tufutiwe yale madogo madogo kwa hizi swala, kwa Ramadhan mpaka Ramadhan? Ni yapi haya makubwa makubwa sasa ili tujiepushe nayo tuweze kupata hizi ofa za kufutiwa haya madogo madogo? Naam, sheria haikutuachia jambo ambalo lahitajika sisi kulijua, ila ilitufafanulia na kutuwekea wazi jambo lile. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyataja haya madhambi madogo madogo, makubwa makubwa, aliyataja katika hadithi na akayawekea idadi kuwa ni madhambi 7, na hadithi ni sahihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipotuambia ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na madhambi 7 yenye kuangamiza, yani makubwa haya, kwa sababu dhambi dogo kuangamiza kwake ni mpaka lipandamanishwe mara kwa mara. Kubwa ile moja tu tayari yaangamiza. Jiepusheni na madhambi 7 yenye kuangamiza. Mtume akaanza kuyataja ni yapi? Kwanza, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, Mtume akataja wasihru, uchawi. Jiepusheni na uchawi, ni katika madhambi makubwa.
Tatu, Mtume akataja wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuiua nafsi ambayo Mungu ameharamisha iuliwe ila iwe umefanya hivyo kwa haki. Nne, Mtume akataja wa aklu mali lyatimi, kula mali ya mayatima. Tano, Mtume akataja wa aklu riba, kula riba. Sita, Mtume akataja watawalli yauma zahfi, na kukimbia siku ya vita, siku ya mapambano, siku ya jihad, ya kuinusha kalima ya la ilaha illa Allah, ukakimbia. Mtume akataja na la saba, wa qadhfu lmuhsanati almu'minati alghafilat, kuwasingizia urongo, kuwasingizia machafu wanawake waumini waliohifadhiwa, waliojihifadhi, ambao wameghafilika na maovu, hawajui kama kwa ulimwenguni kuna machafu, wao wenyewe na ibada, ukawasingizia urongo. Mtume ameyataja haya saba kwamba ni katika madhambi yenye kuangamiza, yaani makubwa makubwa makubwa. Sasa alipoyataja Mtume haya madhambi saba, na ziliposomwa ayat za Qur'an na ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikabainika kwamba hii hadithi haikuja ala sabili alhasri, kuyadhibiti haya madhambi makubwa kwamba ni haya saba tu. La, lau hadithi ingelikuwa imefunga ikasema jiepusheni na madhambi saba na hakuna mengine mabaya zaidi ya hayo saba, tungelijua kuwa madhambi makubwa yenye kuangamiza ya kujiepusha nayo ni haya saba tu. Lakini tukisoma Qur'an na tukizisoma hadithi za mtume zingine, tukagundua kwamba mtume ametaja mengine katika Qur'ani na hadithi ambayo ni madhambi yenye kuangamiza, lakini hayakutiwa katika hii idadi hapa. Na ikiangaliwa hii hadithi yenyewe ambayo ni muttafaqun alayhi, ikaonekana kwamba haikuja kwa njia ya kudhibiti kwamba ni haya saba tu. Ndio hapo sasa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, katika masahaba wa Mtume akatuambia hiya ila sab'ina aqrabu minha ila sab'i, haya madhambi yako karibu zaidi kufika 70 hata kuliko ile saba ambayo Mtume aliitaja. Yani madhambi makubwa yenye kuangamiza yanaweza kufikia idadi ya madhambi 70, wala sio haya saba tu yaliyotajwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani katika hadithi haikutajwa masala ya kuiba, katika hii hadithi haikutajwa masala ya kuzini, katika hii hadithi haikutajwa masala kadha na kadha. Na haya ukiangalia katika madhambi makubwa pia. Kwa hiyo Ibn Abbas akatuambia yanaweza kufika 70, na yote ni madhambi makubwa ambayo sisi twatakiwa tujiepushe nayo, kama namna Qur'an ilivyotuelezea kuwa tujiepushe na madhambi makubwa ili Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atufutie maovu yetu na atuingize peponi. Na sote twamuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuingize peponi na atuweke katika rehema zake na atupatie radhi zake. Ndugu zangu Waislamu, katika haya madhambi ambayo tunataka tuyazungumze makubwa makubwa ambayo tunataka tujiepushe nayo, la kwanza ambalo ndiyo kubwa zaidi, la kwanza ambalo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ililitaja mbele mbele, ashirku billah ama al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni vipi? Antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni umjaalie Mwenyezi Mungu ana wapili mwenye kuweza kuabudiwa naye. Yani wewe wamuamini Mwenyezi Mungu, wamuabudu Mwenyezi Mungu, lakini ibada zangu kwa Mwenyezi Mungu ni lazima nizichanganye na hirizi, Ibada zangu kwa Mwenyezi Mungu ni lazima nizichanganye na jambo fulani, ni lazima nizichanganye na jambo kadhaa. Sasa huku kuchanganya ukamwacha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ukaeka kitu chingine, ndiyo shirki yenyewe, al-ishraku billah. Na lau kama umma una jambo la hatari ambalo kwamba walifanya, basi jambo la kwanza la hatari ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ni hatari? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuelezea katika Qur'an kuwa madhambi yote mwanadamu anayoyafanya akitubia kwa Mwenyezi Mungu, akanyenyekea, akalia, akamuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, Mwenyezi Mungu atamfutia ikiwa ni mkweli. Akitubia ile tauba inayoitwa at-taubatun nasuhu, Mwenyezi Mungu atamfutia. Ila moja tu Mwenyezi Mungu amelitaja katika Qur'an kwamba hili halifutwi, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe, Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa, kufanyiwa shirki, Mwenyezi Mungu hasamehe. Ama mengineo, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, mengineo Mwenyezi Mungu anayasamehe, lakini kwa yule anayemtaka pia. Yule anayemtaka, liman yashau, manake liman yashau maghfiratahu, yule anayetaka kumsamehe Mwenyezi Mungu atamsamehe. Ama al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hasamehe kwa nasi ya Qur'an. Ingawaja ulama wametuambia kuwa hata hili mtu pia akirudi kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa, Mwenyezi Mungu atamsamehe, lakini nasi ya Qur'ani imetuambia kuwa hausamehe. Na ndiyo maana tukasema kama kuna jambo la hatari ambalo umma wa Kiislamu unalifanya, basi hakuna zaidi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamshirikisha vipi aliyekuumba? Hii ni kama kumsahau baba mzazi ama mama mzazi, umchanganye na mama mwingine useme huu ndo mamangu mzazi. Waanzaje wewe? Utamsahau vipi mama aliyekuzaa? Hivyo hivyo utaweza vipi kumshirikisha aliyekuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utaweza vipi? Kwa hiyo kama kuna kitu cha hatari cha kwanza kitakachotuangamiza ni kumshirikisha Mungu. Salama yetu ni kujiepusha na shirk, kujiepusha na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia katika Suratul Maida, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Mwenye kumshirikisha Mungu, Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo. Sheikh, amemharamishia. Kumharamishia maana yake haingii. Wa ma'wahu an-nar, mashukio yake ni motoni. Kwa nini peponi haingii? Mashukio ni motoni kwa sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shirki ni kitu kiovu, ndugu zangu Waislamu, ni katika mambo ambayo hashikani nayo mtu yakamuokoa, haiwezekani. Ukiifanya shirk umejichimbia mwenyewe shimo katika mashimo ya moto wa Jahannam, umejiandalia mwenyewe shimo katika mashimo ya motoni, umejiangamiza wewe mwenyewe. Salama yako, amani yako, amani ya umma wa Kiislamu, amani ya umma wa Mtume Muhammad uko katika kujiepusha na kumshirikisha aliyetuumba, naye ni Allahu Jalla Jalaluhu. Amani yetu iko hapo. Na ndio wanazuoni wakaigawanya shirki katika sehemu mbili, wakasema kuna shirki yaitwa ashirkul akbar na kuna shirki yaitwa ashirkul asghar. Ashirkul akbar ni hini, uache kumwabudu Mwenyezi Mungu uabudu chengine, ndo ashirkul akbar ambao Mwenyezi Mungu haisamehe. Ashirkul asghar ulama wakaitoa pia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakasema ni kule mtu kufanya jambo kwa lengo la kwamba Mungu na mwingine. Mathalan, mtu amekuja hapa masjid kuswali, ameingia katika swala, Lakini lengo lake mimi naswali kwanza Mungu anilipe thawabu, alafu pili nionekane maratibu hapa na sisi tujue chuma kile pale cha swali. Hii wanazuoni wameita ashirkul asghar, yani umemshirikisha Mwenyezi Mungu lakini ni shirki ndogo, lakini mwisho wa siku bado imeitwa nini jina lake? Imeitwa shirki. Sasa iwe nkubwa iwe ndogo, mwisho wa siku jina lake bado ni lile lile moja, ni shirk. Umemshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ni kuikimbia. Usifanye ria, usijioneshe. Angalia katika ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia siku ya Kiyama wale watu watakaoletwa mbele mbele kuhukumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, utaletwa watu watatu. Kwanza ataletwa mtu jamaa al-Qur'ana, ameihifadhi Qur'an, Mwenyezi Mungu alimpa ilmu za kisawasawa, alikuwa mwanachuoni. Ataletwa na mtu wa pili ambaye kutila fi sabilillah, Mwenyezi Mungu alimpa taufik akafa katika jihad ya i'la'u kalimatillah. Na mtu wa tatu ambaye huyu Mwenyezi Mungu alimjaalia alikuwa kana kathira almal, alikuwa na mali nyingi sana. Kutaletwa hawa watu watatu mbele mbele. Wakiletwa mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ataanza kuulizwa yule aliyepewa Qur'an, ataambiwa alam uallimka ma anzaltu ala rasuli, wewe mimi si nilikufundisha mafunzo yale yale niliyowapa manabii, yale yale niliyowapa mitume? Kwa sababu hii ni ilmu ya sheria tunayoisoma, ndio urathi tulioachiwa na manabii. Ndio tukaambiwa alulamau warathatul anbiyai wa innal anbiyaa lam yuwarathu dinaran wala dirhama wa innama wurithu alilma. Hakuna chingine ambacho wanazuoni mitume wametuachia. Lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hawakuturithisha pesa, hawakuturithisha majumba, wameturithisha hii elimu. Anaishika hii elimu, faman akhadhahu akhadha bihadhin wafirin, mwenye kuishika ameshika fungu kubwa katika mafungu yanayomuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu hii elimu. Kwa hiyo ukipewa fungu katika ilmu, umepewa fungu miongoni mwa mafungu aliyopewa manabii. Ataulizwa, famadha amilta fima alimta, tuelezee sasa elimu ambayo tulikupa kama ya mitume uliitumia vipi? Ataanza bwana, ya Rab, sasa ngoja nikupe habari. Kuntu aqumu bihi ana al-laili wa atrafa an-nahar, mimi hii ilmu ulionipa sikuwa nkilala mchana na usiku, mimi napiga dawa. Hii ilmu ulionipa sikuwa nkilala, kila wakati mimi nakumbusha watu katika njia ya kheri, kila wakati mimi napiga madarsa, kila wakati mimi nafanya fadhakir, kila wakati. Atataja, atataja. Mwenyezi Mungu atamwambia ehe, kadhabta, urongo huo. Malaika nao atamwambia yule bwana kadhabta, wazungumza urongo. Mwenyezi Mungu atamwambia bal aradta an yuqala, wewe ulitaka watu waseme fulanun alimun, angalieni mwanachuoni yule, angalieni namna ambavyo yuwaweza na yeye, angalieni anavyotunga bana, angalieni anavyoandika shairi, angalieni anavyozungumza, angalieni anavyosomesha. Ulitaka usifiwe, waqad qila dhalika, umeshasifiwa. Hapa ndio mahalu shahid. Yani huyu bwana alifanya, sisi tukimuona twajua yafanya kwa ajili ya Mungu, lakini Mwenyezi Mungu yajua ataka nyinyi mumsifu huyo mrongo, ataka nyinyi mumwambie mashallah una ilmu. Kwa hiyo ni mrongo. Sasa ile ilmu aliopewa alichanganyia vitu vingapi? Viwili, Mungu na watu wanisifu. Ataambiwa basi nenda kwa wale uliotaka wakusifu, waambie jamanini, mimi nilifanya nyinyi munsifu, nilipeni, kwangu mimi hakuna kitu. Ilmu aliopewa atakuwa imeenda patupu kwa sababu ya ashirkul asghar, arriya. Alitaka kujionyesha watu wamsifu. Ataitwa yule wa pili ambaye aliuliwa fi sabilillah. Wewe ulikufa wapi? Ataulizwa, wewe ulikufa wapi? Ataambia Mwenyezi Mungu, mimi Mimi nilipigana bana, mapanga mapanga, nikapigana nikafa katika uwanja wa vita. Mwenyezi Mungu atamwambia mrongo. Malaika nao atamwambia kadhabta, wasema urongo wewe. Kisha Mwenyezi Mungu atamwambia bal aradta an yuqala fulanun shujaun ama fulanun jariun, ulitaka watu wakusifu waseme angalieni shujaa lile linavoruka na kuua na kumaliza watu. Na ndio mfano wa yule sahaba Kuzuman ambaye akihudhuria vita akitamani shahada hapati. Kwenda vitani utamani auliwe shahidi, hauliwi. Kwa fa wengine yeye mzima. Safari moja akajitia bisu. Baada ya vita kukaangaliwa angaliwa, Kuzuman huyu hapa. Masahaba akaanza kumsifu, Rasulullah alikuwa akitamani kufa shahidi, amepata leo, mashallah. Mtume akamwambia sijaikaa njiua. Sahaba mmoja akasema Rasulullah, mkweli mimi nilimuona huyo akitafuta kipembe akajitia kisu yeye mwenyewe. Mtume akasema Mwenyezi Mungu ameiharamisha pepo kwa mwenye kujiua mwenyewe. Angalia ule mwisho mbaya. Sasa huyu naye apigana katika jihad, lakini watu wamsifu. Ataambiwa ushasifiwa, nenda sasa waambie jamanini, mimi nilifanya nyinyi msifu, mbona leo mwaniacha? Nilipeni. Wao watakulipa. Ataitwa watatu, amepewa mali nyingi, ataulizwa mali yako umeitumia vipi wewe? Alam uwassi alaika hatta lam adaka tahtaju ila ahadin, wewe mimi si nilikukundulia, nilikupa kila kitu, ulikuwa huhitaji mtu wewe, watu ndo wakuhitajia wewe. Naam ya Rab. Ehe, mali nilokupa ulitumiaje? Ya Rabbi, nilikuwa nikijenga madrasa, nikisaidia mayatima, nikifanya hivi, nikipeana. Ataeleza mambo kweli kweli. Waona ukienda mahala fulani, si pale ukifika utapata kuna kituo cha mayatima. Mimi ukirudi hivi utapata kuna boarding sehemu fulani, wanakula chakula wale watoto pale. Mimi huyo. Ataeleza mambo mingi, Mwenyezi Mungu atamwambia urongo. Wewe ulikuwa na mali nyingi kweli tulikupa, lakini wakati ukiyafanya hayo hukufanya ili mimi nje nikulipe leo. Ulifanya watu wakusifu kwamba jamanini, mwamuona huyo kwa kufanya huyo hatari, angalieni namna anavyofanya. Basi wafuate, waambie jamanini, mimi nilifanya kwa ajili yenu, nilipeni. Ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika hadithi tunayoelezewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu asema man amila amalan, yoyote mwenye kufanya matendo akashirikisha na mtu mwingine isiyokuwa mimi, yani nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na fulani. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi, Mtume asema taraktuhu wa amalahu, nitakuacha, bakia na matendo yako, mimi siyataki tena. Wewe ukifanya ili bwana fulani akuone na akusifu, nitakuacha, nitakwambia haya, mimi sipendi kushirikiana na mtu, wacha abakie yeye, mimi najitoa. Mwambie Yesu kwa kiyama atakulipa. Kwa hiyo shirki, ndugu zangu Waislamu, ni katika madhambi makubwa ambayo sisi twatakaniwa kujiepusha nayo, sisi twatakaniwa kuyakimbia kwa sampuli zote mbili, ashirkul akbar na ashirkul asghar, zote twatakiwa kujiepusha nazo. Salama yetu iko hapo, na ndio tunawaambia wale ambao huona mambo yao hayaendi mpaka wachanganye changanye vitu. Oh, mimi mambo yangu hayaendi kama bado sijakwenda kwa babu aende akaisafishe nyota yangu. Yaani ile nyota imekuwa chafu, sasa enda kusafishwa, na mwenye kuisafisha ni yeye yule. Atanga aseme nifanye ibada, ni swali, nifunge, isafishike nyota yangu, mambo yangu yawe mazuri, nizidishe nyuradi, nitoe sadaka, Mwenyezi Mungu ajalie mambo yangu yawe mazuri. Yaani mwenye kusafisha nyota ni mtu hata swala tano haziswali. Wewe mwenye kusafishwa nyota ni mtu hata Mungu humtaki. Wewe safisha nyota gani? Yoyote mwenye kuona mambo yake hayaendi mpaka hivi vitu avikimbie na mapema, kwa sababu ni shirki, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni haramu juu yake kuipata pepo. Ndio wanatuelezea, wanasema siku moja kuliingia mabwana wawili msikitini. Wakiingia wakampata mtu yuwaswali pale kando.
Sasa yule bwana anayeswali, hawa wawili wakaanza kuambiana. Yule mmoja katika wale wawili anamjua yule anayeswali, yule mwingine wa pili hamjui huyu anayeswali ni nani. Sasa huyu mmoja anayemjua akaona wacha nimuelezee ndugu yangu na yeye pia amjue. Amwambia, bana, amuona huyu anayeswali huyo? Achana naye huyo. Na nini? Huyo bana, kwa ibada huyo namba moja. Watu wote wanamtambua kwa ibada zake, watu wote wanamkubali kwa ibada zake huyo, mashallah. Kamsifu, akamwambia, umeona hapo? Akipiga salamu shekhe, atasimama swali rakaa zingine mbili, na yule anayeswali yasikia. Basi akipiga salamu, na kwa kuwa amesifiwa, akainuka akatwanga zingine. Allahu akbar, funga swala nyingine. Ule bwana akamwambia ule mwenzake, basi hizo nini? Ngoja apige tena salamu. Atapiga tena mbili zingine. Huyu mtu ni hatari huyu. Bwana akipiga salamu akainuka tena, manake si amesifiwa. Sasa hiyo ayafanya kwa ajili ya hawa, si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu tena. Bwana akasifiwa, kila kitajo atapiga mbili zingine, atapiga kila kitajo atapiga mbili zingine, yuapiga. Basi akaanza kugurishwa msikiti sasa. Yule amwambia sasa sahi ataondoka pale, atakwenda huku. Akipiga salamu yuondoka, yuenda kule kulikotajwa. Ona sasa akipiga salamu ataondoka pale, atakwenda pale nyuma. Basi akagurishwa gurishwa mpaka mwisho akafikishwa sehemu ya kutawadha. Ona sahi hapo kwa kutawadha pia atakuja ataswali. Akimaliza akaenda sehemu ya kutawadha, akamwambia hapa kwa kutawadha nini shekhe? Huyu hata chooni. Akipiga salamu amekwenda kuonekana chooni. Allahu akbar, ndani ya choo. Sasa huu ndo msiba. Yeye ni kukifanya kitu sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni kwa ajili mtu aone. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika muondoko wetu inshallah ambao tumeanza kuondoka nao, tumeanza kuondoka na kujiepusha na madhambi makubwa makubwa. Na dhambi kubwa la kwanza la kujiepusha nalo ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa namna zote, shirki kubwa na shirki ndogo. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuepushe nazo. Mwenyezi Mungu atuweke mbali nazo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kujiepusha na madhambi yote makubwa makubwa, na Mwenyezi Mungu kwa haya atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.